Shukran. ICS Mombasa branch was opened in 2017, 5th May.
Uh-huh. Mhm.
We opened our doors with 4 lecturers and 10 students, but over time the numbers has grown to where we are today.
Mhm. Mhm.
The reason why we opened the branch is because we saw a gap in the community and we saw the need for our learners or the students or the community to improve their livelihood by getting skills that we offer, and that is why we came to Mombasa to offer our services to the community.
Uh-huh. Mhm.
Thank you.
Naam. Naam. Na toka ICS ianze, labda ni challenges gani ambazo mmekuwa mkipitia tangu ikiwa ndogo, kwa sababu shule ambayo inaanza na wanafunzi ambao hawazidi hata 10, huwa ni challenges kidogo, na mbona bado inaendelea?
Mhm. 10 inakuwa ni challenge kidogo.
Maana ingekuwa ingine ingekuwa sha give up wakachana nao, mbona ICS Mombasa bado imesimama vile vile?
The reason why we are still there and we are still strong, number one, it's because God has been on our side. We commit our ways to God. Number two, the community was very receptive. Yes, the intake or the uptake was slow, but the community was receptive. They bought our idea, and that is why the number of the students has grown to where we are today.
Na tukizungumzia pia kuhusu kwamba shule hii inakuwa kwa kasi zaidi, kwamba imeshinda shule zingine. Tukiangalia tu kwa research zetu ambazo tumefanya, kuna shule zingine ambazo imeshinda. Labda ni kitu gani ambacho kinafanya paka ule inaonekana hiyo ndio best, ama mbona iwe best hiyo Mombasa?
Mombasa branch inaonekana the best.
ICS Kwanza is the best college in Kenya.
Mhm.
No one can refute that. We are the best college in Kenya. Our services are the best, and our package is friendly to everyone. We are able to accommodate every other student because we offer, again, quality.
Mhm.
The lecturers we have are qualified. We don't just pick any lecturer.
Yeah.
We have professional lecturers who are doing a great job to our students.
Na tukizungumzia tu kuhusu wakati huu mgumu ambapo watu wengi sana wamekandamizwa na ugonjwa ama swala la janga la corona, labda ni kitu gani ambacho mnahakikisha kwamba wanafunzi wenu bado mna keep in track ama mnafuatilia kuhakikisha kwamba hawapotelee tu hivyo, kwa sababu wapo wengine ambao hata huenda wasirudi shule wakati huu kwa sababu ya janga hili la corona?
Shukran. Tumekuwa tukicommunicate na wanafunzi wetu na wazazi wetu. Kwa sasa tuko na online classes to ensure wanafunzi wetu wanaendelea kusoma na hakuna idling kule nje. Kwa hivyo wanaendelea kusoma, na ili ku ensure wanasoma, tunawapatia free bundles so that hata rudi kwa mzazi kumuitisha bundles.
Yes.
Tunawapatia bundles na ndio waweze kusoma online kwa mtandao.
Mhm. Swali lingine ni kuwa school fees zenu zinalipwa vipi?
Wow.
Mtu labda anakubaliwa kuleta installment, basari, nini vitu kama hizo?
Installments zinakubalika.
Naam.
Mzazi ama guardian anakuja, tunakuwa na agreements, anajicommit, mwanafunzi anasoma. Sababu at ICS tunaamini kwamba kazi ya mwanafunzi ni kusoma na kazi ya mzazi ni kutafuta school fees.
Yes.
So mzazi anakuja, tunakubaliana, mwanafunzi anaendelea kusoma, mzazi akiendelea kutafuta school fees, analipa na installments. Bursaries zinakubalika.
Yeah.
Nataka kushukuru the CDFs za within the Coast region, wamekuwa supportive sana kwa kusponsor most of our students. So tunashukuru.
Mhm. Swali lingine pia tungependa kukuuliza ni discipline za wanafunzi wenyewe ikoje tangu labda tangu mtu wa kwanza mpaka sasa kufikia sasa hivi mna idadi kubwa.
Ianze kwa sababu kuna campuses ambazo utapata wanafunzi pale wanatumia mihadarati, wengine hata yani kuna mambo ambayo wanafunzi wanafanya tunajua siku hizi.
Kweli? Mhm.
Labda kuhusu ICS College, tukizungumza sana Mombasa, maana Mombasa ndio huko kuhusiana Mombasa.
Kweli.
Hard work and discipline goes hand in hand.
Naam. Kabisa.
You cannot perform if you're not disciplined. So discipline is one thing that we really emphasize on. And we have counseling sessions with our students. We counsel them. So you'll find that actually it is home for everyone. And I could say that discipline in ICS Mombasa is 100%.
Mhm.
Wow. Na performance ya wanafunzi pia nao katika Mombasa pia mitihani zile cards vipi?
Mtihani yao.
Tunajivunia kwamba ICS Mombasa, we have the best performers, and especially in the international exams. The students perform well. CATs zetu ama zile mitihani tunafanya kila mwisho wa mwezi, tunazitilia maanani sana sana sana. So we encourage our learners kufanya hizo mitihani so that they can prepare well for their final exams. We cannot say we have failures at ICS Mombasa.
Kweli. Alafu swali lingine tungependa kuuliza, kuna mtu anauliza nataka kujoin, nini nafaa nije nacho ama nafaa nibebe nini na nini?
Kujoin,
Ama samahani, kabla hata hajajibu swali la huyo ambaye anataka kujoin, unajua ni vizuri sana pia tupate kujua zile courses ambazo zipo ili hata kama nikutaka kujoin anajua anaanzia wapi.
Kweli.
tuko na shule sita katika ICS.
Naam.
Tuko na shule ya business ambayo iko na all the business courses.
Yes.
We have School of Hospitality ambayo iko na courses za upishi, housekeeping, laundry, languages, zote ziko under hospitality. Tuko na School of Social Sciences ambako tuko na criminology, tuko na security management, tuko na nutrition and dietetics, tuko na HIV testing and counseling.
Naam.
Tuko na School of Media. Under the School of Media tuko na journalism, tuko na video production, tuko na photography. We have the School of ICT and Engineering.
Naam.
We also have the School of Beauty and Fashion. And we recently started the School of Driving School and Machine Operations.
Wow. Wow, wow. Wow, wow.
Okay.
So sasa itabidi tu ule ambaye amekuwa anauliza kwamba anaweza akajoin vipi, process, akuje na nini labda.
Akaanza vipi?
Kitu ya kwanza mwanafunzi akikuja kutafuta shule, kitu ya kwanza tunafanya ni career guidance, ndio asichague course ambayo hataki.
Naam.
Tukishamfanyia career guidance wakati wa enrollment ama wakati wa registration, tunahitaji akuje na kopi yake ya kitambulisho ama birth certificate kama hana kitambulisho, passport photos mbili na result slip zake za shule.
Za shule, meaning form 4, class 8, mtoto anaweza join.
Za shule. Exactly. Yeah, class 8 ama form 4.
Okay. Sawa. Naona maswali yanazidi kumiminika hapa. Namuona mwingine hapa tayari, naona tushaanza kutuma. Anajiita nani? Namba yake inapotea. Anaitwa Isaac. Yauliza vipi kuhusu KNEC hii time ya corona? Utaenda aje?
Tunasema wanafunzi waendelee kujitayarisha sababu currently mitihani itafanywa, haijasitishwa, mitihani itafanyika. Kwa hivyo wale wanafunzi walikuwa wafanye mtihani yao ya March na July, tunawa encourage waendelee kujitayarisha sababu in the next coming months tutakuwa tunafanya hizo mitihani kulingana na directions kutoka kwa KNEC.
Naam. Naam. Aya, kuhusiana na swala la watu wakianza, kama mtu uko na biashara yake ama sita kama si biashara, wako kuna kazawadi fulani ambako anapeana. Labda ICS kuna nafasi gani ambazo mtu anaweza join leo na aseme by the way hii kitu nisinge join nisingepata?
Tuko na tablets ambazo tunapatia wanafunzi wetu.
Naam.
Tuko na free computer classes sababu mambo mengi yetu tunafanya online ama kwa system. Kama ni kuangalia cut marks, tuna encourage mwanafunzi angalie online. Kama ni timetable ni online. Kwa hivyo tuko na free computer classes. Pia tunakuza vipaji. Tunakuza vipaji kwa njia kubwa.
Okay. Swali lingine tungependa kukuuliza, tuseme kama hiyo kuhusu kulipa malipo na installment. Kuna wengine anasema sawa, amesema bursary zinakuwa accepted nini, anasema tuseme kama mtu analeta mahindi, tuseme vitu kama hizo. Kama vile watu kumbuka high school pia kulikuwa na mtu anaweza leta kuni ikaangaliwa hiki kiwango fulani cha pesa akalipa. What about mtu aseme nilete mahindi, nilete maharage, hiyo pia mnakubali?
Kuna wazazi ambao wako na wanafunzi kwa hostel ambao tuna encourage pengine apeleke ile chakula yake kwa soko, ama tunamchukulia na bei ya hostel yenye tunanunua chakula ya hostel. Lakini kawaida tunawapatia directions ama guidance mahali wanaweza peleka wakauza wakatuletea pesa.
Oh, maana kuna mmoja hapa anasema anaitwa Isaac Tiamba, anasema niko Bungoma na sina relative Mombasa. Vipi kuhusu accommodation na bei?
Tuko na hostels ambayo ni ya vijana na wasichana, wanakula na wanalala.
Naam.
Malipo ni 6,500 kwa mwezi. It is the cheapest within Mombasa. Ni a walking distance, so hakuna fare analipa. So atatembea, atatoka kwa shule, atembee kwa hostel, alale na akule.
Okay.
Okay.
Naam, basi ni kama unavyosikia msikilizaji, kama kuna swali ambalo ungependa kuuliza ama kuna kitu ambacho ungependa kufahamu zaidi, ni rahisi kabisa utume ujumbe wako mfupi kupitia kwa nambari 0741 195 228 ama pale kwenye Facebook, Twitter na Instagram, nenda pale katika page yetu ya 001 FM ukaweze kuuliza swali lako pale ili uweze kufahamu mengi zaidi, maanake yupo hapa na atakueleza yote kwa kina.
Kweli? Kweli kabisa. Na pia vile unaweza kutupigia simu kwa hiyo hiyo nambari uliopeana, na pia unaweza tumana text yako hapo hapo pia. Na pia unaweza kutusikiza kama ndio mwanzo mwanzo unaweza kutusikiza. Hii ni show ya Mishemishe na hii pia ni TBT edition.
Edition, au sio? Kwa hivyo uko ndani ya 001 FM ukiitwa Mwambao. Kama kawaida mimi ni Yuge Boy, Yuge Bwize mwenyewe.
Mimi tena B Naboth mwenyewe tunakwambia endelea kusikiza, bado interview ndio imefika katikati na bado ndo tunaendelea. Kama una swali, naona maswali yameweza kuingia, mtu amepiga simu tayari ana swali.
Atupige. Haya, tushike simu yake.
Hello 001.
Yes. Good afternoon.
Mambo vipi? Yes.
Yeah, habari?
Nzuri sana.
Safi kabisa. Unaongea na nani bro?
Ah, hapo ongea na Zero.
Naam.
Niko Marekani.
Vipi mitambo sasa unapata vizuri?
Salama kabisa, lakini naona kuna mahali ambapo unastahili kukurekebisha kwanza, hatusikii tena.
Sauti zetu ama za manager peke yake?
No, sauti ya madam.
Okay.
Alafu mimi niko na maswali
Naam.
Uliza.
Yes.
na la kwanza ni hivi: for those students living in remote areas,
Yes.
ni kivipi shule imefanya ili nao waendelee kubenefit katika hii issue ya online studies? Hiyo pia nataka tujue. Alafu yeah, those students living in like urban areas, alafu kuna wale pia ambao they are living in remote areas, but the challenge is hawana smartphones.
Okay.
So during this time of COVID-19, sasa tunataka kujua ni kivipi pia shule imefanya kwa hawa wanafunzi ambao sasa ni wa ICS pia.
Yes. Okay.
Okay, sawa.
Atakuwa anajibu swali lako bro,
Nasema ni kivipi shule imefanya kwa wale ambao hawana smartphone to the students ambao sasa wanataka kusoma online.
eh?
Okay, shukran.
Sawa sawa, atakuwa anajibu.
Atakuwa anajibu swali lako kwa muda mfupi ujao. Endelea kutegea 001 FM.
Sasa.
Okay.
Shukrani bro. Anauliza kama wanafunzi sasa hivi watakuwa wanaangaliwa kivipi ama maslahi yao yanawekwa vipi wakati huu mgumu ambao watu ama wanafunzi wapo nyumbani kutokana na virusi vya ama kutokana na janga la ugonjwa wa corona. Naona swali litakuwa ni vizuri zaidi ukitujibu mapema.
Wale wanafunzi ambao wako kwa remote areas na wale hawana smartphone, we are encouraging them to communicate to the institution or to communicate to us so that we can make arrangements on how they can get the notes for them to learn and also on how they can be able to do their exams. We are encouraging them to communicate to the school.
Okay.
Yeah.
Okay. Natumai Zero popote ulipo basi jibu lako umelipata kwa njia safi kabisa. Tumeze mate, alafu tukirudi tutakuwa tuna wind up, tunakuja katika tano moto.
Kweli. Tano moto.
Ya, tukirudi kwa tunakuja katika tano moto, alafu tutakuwa tuna wind up, alafu mambo yanakuwa shwari zaidi. Kwa hivyo kama bado kuna swali lako pia unaweza ukatuma saa hii, maana bado yupo ndani. Kabla tuanze tano moto, wao wamejibu maswali yote, alafu mambo yawe mazuri zaidi.
Kweli.
Jamaa hapa anasema anaitwa Ibra, anasema anauliza vipi saa hii shule zifunguliwe hata kama next week, vipi ICS imejitayarisha vipi kuhusiana na janga la corona, ambapo Wizara ya Elimu ilisema kwamba lazima shule iko tayari. Je, saa ICS imejitayarisha aje kwa kufunguliwa kwa shule?
We have prepared ourselves very well and we are ready. Anytime they say we reopen, we are set. We have all the guidelines, we have put them in place. So we are looking forward to having our students back.
Mwingine hapa anasema in terms of job market, je, ni kivipi shule inafanya kuinua wanafunzi pindi wanapomaliza?
Hey.
We have something we call collaboration and partnership. So the partners we have are different employers. So when there is an opportunity and they want employees, we always hook up our students.
Mwingine anasema hapa, hujambo, ni kozi gani mnapanga kuintroduce mbali na zile mlizonazo? George kusema nikiwa Shanzu.
Driving na machine operation, plant operation.
Haya msikilizaji, basi unaweza pia ukazidi kutuma ama ukazidi kumimina maswali yako pale, tutakuwa tunashughulikia kabla hajatoka mjengoni. Kwa hivyo ni muhimu zaidi uweze kutuambia uko na swali gani kwake, lakini kabla tufike pale kwa maswali kwa kuenda hapo, maana naona maswali watu bado hawajatuma mengi sana.
Hawajatuma, lakini kuna mwingine hapa namuona anajiita Hatim, anasema sina swali ila mwambieni, namwambia asante sana kwa mafunzo yake ya kunijali maishani na kuwa pila ya mafanikio kwa wengi wetu. Kikubwa na mshona mpenda sana mamangu daima, yeye ni shujaa wangu.
Kumaanisha wewe ni mwanafunzi wake, sio? Kwa hivyo kuna picha ambayo inajileta hapa kwamba kuna watu ambao tayari wanasifu kwa sababu wamepitia ama wamepitia katika shule hii.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo msikilizaji, pia unaweza kuwa kuelewa zaidi kutokana na watu kama hawa ambao wanasema wamepitia kwa mikono yake, wamepitia katika shule yake pia, msikilizaji.
Kweli.
Kwa hivyo Jengea Tano Moto, ningependa kukujuza kwamba manager Tano Moto ni segment ambayo tutakuwa tunakuuliza maswali ambao huenda yakawa labda ni magumu ama yakaweza kuwa rahisi kulingana na vile ambavyo utachukulia, lakini uzuri ni kwamba unajibu kulingana na vile ambavyo wewe mwenyewe unahisi ama vile ambavyo wewe mwenyewe unataka.
Rahisi sana. Kweli.
Tuanze na swali la kwanza.
Swali la kwanza manager, la tano moto. Tunakuuliza, ushawahi kubargain fare kwa matatu?
Hapana.
Wow, kumbe
That's amazing.
naangalia maisha yako alafu naangalia na yeye.
That's amazing.
La pili ni pesa yako ya chini kabisa ambayo umewahi kuwa ama umewahi kuwa katika M-Pesa yako, yani M-Pesa balance ile ya chini kabisa ilikuwa pesa ngapi?
00.
Wow. Kumbe tuko wengi.
Ati mko wengi. Swali la tatu, ni mchezo gani wa utotoni ambao utaucheza kwa mfano uregeshwe utotoni? Mchezo gani wa utotoni ambao unaweza ucheza tena ukiregeshwa utotoni?
Skipping rope.
Skipping loop ni ile ya kurukaruka. Okay, la nne.
Okay.
Tunakaribia mwisho. Mara yako ya mwisho kabisa kutumia mtu please call me ama kupigia reverse call ilikuwa lini?
Kitambo sana.
Kitambo kama miaka labda.
Ya miaka.
Okay.
Okay.
Swali letu la mwisho la tano moto ambalo hili linaachaga watu. Tuchukulie mfano, sisi ni watoto wako, yani mimi na Bwana Yugi hapa, sisi ni watoto wako.
Yes. Na unatupenda sana wote.
Alafu life imeanza kuwa ngumu ngumu kidogo, wataka kumpeleka mmoja wetu ushago, utampeleka nani?
Hakuna.
Imebidi hapo upeleke mmoja kakae na shosh.
Manake life imekuwa ngumu.
Kwa sababu life ukipata unga unajua unga na mtu mmoja, na shosh anasema lete tu mmoja kwa sababu siwezi kuwa na wote wawili. Na lazima uchukue mtoto mmoja ambaye basi wewe kakae na nyanya, sisi maisha yaendelee.
Kakae nyumbani.
Utapeleka nani?
Nitafanya pikipiki pompi.
Haya, tutakwambia shukrani sana mara kufika katika studio zetu. Tunashukuru kwa kuwa umeitikia wito. Tumepiga story na wewe, tumejua watu kwamba ama watu wamefahamu kuhusiana na chuo cha ICS College.
Kweli kabisa.
Wengine pia wapiga simu kwa niaba yako. Nasema asante sana kwa kufika katika studio zetu.
Kweli kabisa.
Sasa.